Ukipewa nafasi ya kulipa jina vazi la Dvoice utalipa jina gani? Kama unavyoona ni vazi fulani hivi ambalo ndani amevaa suruali nyeusi, pasina shaka kwa ndani pia amevaa shati jeusi, lakini kuna hicho kitu kama puto ambalo limejichora kwa umbo la kopa ambalo amelivaa. So ni kama ubunifu fulani hivi, na amekuwa kivutio kweli kweli. Miongoni mwa mastaa ambao wameshangazwa na vazi lake ni D'banj. D'banj ametazama vazi la Dvoice na akapagawa kweli kweli. Ndani amevaa tai kabisa na shati jeusi kama unavyoona, na to be honest ametokelezea kitofauti. Usitaki kufanana na kila mtu, ndo kitu ambacho Dvoice amekifanya. Kiingereza safi kwenye ile blue carpet. Mimi nilikuwa na mashaka kidogo na Kiingereza cha Dvoice, lakini hajatuangusha. Ameongea Kiingereza safi kabisa, lakini vazi lake ndo limetia fora zaidi.
France and from Guadeloupe, Caribbean Guadeloupe, you see. Okay, from Tanzania. They told me that you are the rock star here. Yes, really. Thanks a lot. Yes. Yes. She's my wife.
Kuna dada mmoja anaitwa Beke wa EF TV East Africa.
Okay.
Kuna jamaa nitakuja kukushtua, kuna jamaa anamaliza pale.
Okay.
Can I do one more?
Okay.